Mdau wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz, karibu tena ndani ya mwendelezo wa social updates kuhusiana na mwanamuziki lakini pia ni mwanasiasa kutoka nchini Uganda. Kwa mujibu wa mawakili wa mwanamuziki na mbunge wa Kyadondo toka nchini Uganda Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, wamesema kuwa Bobi Wine amepigwa na vikosi vya usalama na hawezi kuzungumza wala kutembea. Mbunge huyo wa upinzani amefikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi katika mji wa Kaskazini Gulu alikoshtakiwa kwa mashtaka mawili ya kumiliki silaha kinyume na sheria na shtaka moja la kupatikana na silaha lakini sio la uhaini kama ilivyoripotiwa awali. Bobi Wine alikamatwa baada ya gari lililokuwa kwenye msafara wa Rais Museveni kushambuliwa Jumatatu katika mji wa Arua. Kutokana na tukio hilo la kukamatwa kwa Bobi Wine, wasanii nchini Uganda wameungana kwa pamoja ili kumtetea. Hata hivyo, Bobi Wine alikamatwa na polisi saa kadhaa baada ya dereva wake kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Awali, Bobi Wine alidai kuwa dereva wake aliuawa kwa kupiga risasi akiwa ndani ya gari lake. Mimi naitwa Anifa Saidi na hii ndio social updates kwa siku hii hapa leo. Kwa habari hii na nyingine usisahau kutembelea www.ruvumatv.co.tz, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari kiganjani mwako.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.